اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Fikiri jana katika tafsiri yetu ya Suratul Fatiha tulifikia katika Maliki Yaumiddin, tukakomelea hapo. Tuanzia pale pale tulipokomea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea ulezi wake kwa mwanadamu, kustahiki kwake kwa kila sifa mzuri, sikitiko lake, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijielezea kwamba yeye ndiye Maliki Yaumiddin au Maliki Yaumiddin. Hakutokuwa na faida ya kwako dunia, bal hakutokuwa na faida ya kwako akhera ikiwa hakuna Yaumiddin. Itakuwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote ambazo tunasifu kwazo zimekuwa hazina maana tena, sababu hapa ulimwenguni tuko watu tofauti tofauti. Kuna wenye nguvu zao za kimwili, kuna wenye mapesa yao, kuna wenye majaha, na kila mmoja mara nyingi utamkuta kufanya kulingana na kipawa chake alichonacho, illa ma rahima rabbi, isipokuwa watatu ndio wataangalia kwamba kipawa nilichopawa nilipatiwa na Mwenyezi Mungu, nitakisurufu kama atakavyo yeye, lakini wabakiewa wenyewe hutumia pawa zao. Sasa yule mwenye nguvu aje ulimwenguni kwa sababu ya nguvu zake, aende akawachese madhaifu kadha wa kadha, kwa sababu mimi nina nguvu za kiafya. Mwenye nguvu za kipesa aende akanchese yule ambaye alimuona maskini kwa sababu yeye ana pesa. Mwenye jaha aende akamchese asiyo kipawa cha jaha kwa sababu yeye ana jaha lake. Ndipo pale asimamapo mmoja akasema, usiteze na mimi, wanijua mimi, tizama unasema na nani? Maana yake kutisha kwamba ana uwezo wa kufanya analolitaka, la yusalu amma yafal, hakuna mtu wa kumuuliza yeye. Ikiwa tutaishi kihivyo, kisha baada ya kufa la hisab la jaza la dainuna, ni kwamba wewe mwenye nguvu hapa ulimwenguni umekwisha kulifanya unalolitaka, na kesho akhera hakuna habari ya hisabu kwamba wewe mwenye nguvu, nguvu zako ulizitumia makosa. Itakuwa ni itikadi ile ile mbaya kwamba mimi hapa duniani ni aziz na kesho akhera lazima niwe ni aziz, kwa sababu duniani ndivyo nilivyokuwa. Na wewe ambaye duniani ni mnyonge, na kesho akhera utakuwa ni mnyonge. Wewe ulioishi ni maskini, na kesho akhera utakuwa ni maskini. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujisifu kwamba alhamdu, ana sifa mzuri, Rabb mlezi, Rahman Rahim, mwenye sikitiko, lakini ukumbuke Maliki Yaumiddin, ni mfalme wa siku ya malipwa. Tumia nguvu zako kiadabu ulimwenguni, ukaenda makosa, basi kesho utakuja Kulipa kwa makosa yako. Hii ni hakika kubwa katika uhai wa ubinadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha Malik, amethibitisha kwamba ni Rabb, kisha ameidhifia siku ya malipwa, Malik Yaumiddin. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuimiliki siku ya dini. Ni kama kuitwa kuondoshwa mahala upelekwe mahala pangine ambapo palingana na mtu kama wewe. Tukizungukia nyuma, makafiri waliokuwako nyuma walikuwa wana itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Lau utawauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, hawasemi kwamba hazina muumbaji, watakwambia ni Mungu. Lakini ukiwaita sasa, twende mukaamini siku ya Kiyama, ikiwa mwaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, basi kuna na siku ya malipwa, watakwambia haihata haihata lima tuadun in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Hayo mangine kwamba kuna malipwa, kuna watu watafufuliwa, hayo musituletee, hayo hakuna. Imanun birabbi wa inkarun bilba'th. Muislamu hawezi kuwa Muislamu bila kwenda kuziamini hakika mbili hizi: al-imanu billahi awalan, thumma al-imanu bid-daynuna au al-imanu bil-ba'th thaniya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona katika maneno yake yote akiziunganisha vitu viwili hizi, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Azunganisha al-imanu billahi awalan wal imanu bi yawmil akhir thaniyan. Kwa hivyo ni lazima kuweko siku ya malipwa, kwa sababu usije mkosa na mkosewa wakawa ni sawa sawa, aliyoko sawa na aliyoko kombo kesho wakawa ni sawa sawa. Wewe umesali, umfunga, untoa zaka, umeyafanya ya kheri kadha wa kadha, na mwingine mwenyewe alikwenda katika upotofu wa kupindukia, kesho mukifa twenda wapi? Wewe walosali miaka 70 na mimi nsikuswali hata siku moja, ni sawa sawa, kwa sababu hakuna malipwa. Sasa twaitana kwenda wapi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikataa hilo, asema am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil ardh am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Ingia akilini, naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati, tuwatukue wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wakafanya na mema, tuwafanye wao na ma'al mufsidina ni sawa sawa, wao na waharibifu sawa sawa. Am naj'alu almuttaqina kalfujjar, au wale ambao wamuogopa Mwenyezi Mungu tuwafanye kama watu hao. Kwa akili ya mtu yoyote, kwa akili ya mtu ambaye ni msomi, kwa akili ambaye ya mtu ambaye si msomi, ataona lazima kuweko tofauti baina ya mtu alofanya na mtu ambaye hakufanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, twakuabudu peke yako na twakutaka msaada peke yako, hatulekei upande mwingine. Hapa kuna tatizo Matatizo kama mawili. Tatizo la kwanza, ibada yenyewe nini? Tatizo la pili, abdu ni mtu gani? Mwanadamu hawezi kuwa mwanadamu kamili bila kuhakikisha kuwa yeye ni abdu lillah. Kila mwanadamu akijitia katika kipimo cha kwamba abaki ni abdan lillahi, ndipo anapokamilika, na kila anapojaribu kutoka katika kipimo hicho ndipo mwanadamu anapopunguka. Ndipo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya abdu katika mahala patukufu patukufu mara mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mahala pa Isra, safari ya maajabu, safari ya miujiza isoeleweka kwa akili za mwanadamu, isoingia katika akili ya ubinadamu, lakini hungia katika akili ya mtu ambaye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huweza kuingia ikawezekana kwamba basi hili lawezekana. Asema subhana alladhi asra, ameepukana Mwenyezi Mungu na kila la upungufu. Mwenyezi Mungu gani? Alladhi asra, alontukua kwa safari ya usiku, biabdihi, mja wake. Amemwita Mtume Muhammad na abdi. Hakusema subhana alladhi asra bi Muhammad, wala hakusema subhana alladhi asra bi rasulihi au bi nabiyi. Asema subhana alladhi asra biabdihi, kumlinganisha, kumdhihirisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi annahu abdun kamilun mutakamilun fi ubudiyatihi li rabbih, alokamilika katika uja wake, kukubali kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Alihakikisha yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ajisumbua katika mambo ya ibada, jamaa walipokwenda kumwelezea, alam yughfar laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, sunsamehewa. Asema afala akunu abdan shakura, sifai kuwa ni mja mwenye kushukuru. Mtume ajileta pale pale, hataki kujiondosha katika kiti alichowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala pangine ambapo ajisifu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hii, jamaa walipokwenda kwa Mtume makafiri kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaletee mambo ya kimaajabu ya kimiujiza wapate kumwamini. Lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a au kadha au kadha au kadha au yakuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira lana khilalaha tafjira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, sina la zaidi lolote mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mahala pangine ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwelezea Mtume kwa sifa hii mahala pa ibada, akieleza ibada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na waovu namna walivyomzunguka, akisema wa annahu lamma qama Abdullah yad'u kadu yakununa alayhi libada. Wa annahu lamma qama Abdullah, aliposimama mja wa Mwenyezi Mungu alokubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wake. Kwa hivyo, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amekubali kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wa lafdhul ibada wal abdu min mushtaqatin wahid, min madda wahida. Sasa ibada sote tuabudu, anayefunga naabudu, anayesali anaabudu, anayetoa zaka anaabudu, anayesaidia mtu anaabudu, sote tuabudu. Lakini je, ibada zetu tunazoziabudu ndizo ibada zinazotakiwa na Mwenyezi Mungu? Tunaposema iyyaka naabudu, huwa tukimaanisha tumwambia Mungu nini? Wanazuoni wenye kuielezea ibada wasema ibada ibaratun anil fili yu'ta bihi ligharadhi ta'dhimi lghairi, kwamba ibada mtu ni kufanya jambo kwa lengo la kumtukuza mwingine. Wewe pale unaposujudu ni jambo lile sijida umefanya, lengo la kusujudu ni kumtukuza mwingine, ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika taarifi hii ya ibada tutajikuta kwamba tumejiingiza katika ibada nyingi ambazo si za Mwenyezi Mungu, za kwenda kuabudu watu kama sisi. Jambo ulilofanya, lengo ya jambo lile ni kwenda kumtukuza mwingine. Mwingine unamtukuza nani? Kuna kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna na kufanya kwa ajili ya mwanadamu. Mimi nitafanya kwa sababu ya heshima ya fulani. Usifanye kwa sababu ya heshima ya fulani, fanya kwa kuwa lile unalolifanya ni sawa. Hiyo ni taarifi moja. Taarifu nyingine ya kuhusu ibada, mafungamano. Mafungamano ya mtu ya kimoyo baina yake yeye na anayemfanyia, baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hufanya jambo kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kukawa hakuna mafungamano baina yake yeye na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aelekea upande wake na wewe umeelekea upande wako. Kwa mfano, kitu cha kuiarifisha zaidi ibada, nitapiga mifano miwili kisha tuende taarifu ya wanazuoni. Kuna mifano miwili ya mume na mke wake, na mfano mmoja wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke alimuuliza mumewe, mume wangu kweli wanipenda? Mume kwamba hufa. Akamwambia sasa kunipenda kote huko wanipenda kwa sababu ya nini? Akamwambia nakupenda kwa sababu kadhaa, kimo chako, rangi yako, mazungumzo yako ukizungumza. Akamwambia basi mume wangu hunipendi. Maadamu umenipenda kwa sababu ya vitu fulani ndio hunipendi. Wazipenda hizo zitu. Ikiwa maneno yangu ya kupendeza ndipo kanipenda mimi, kesho ukitoka hapo nje ukimwona mwingine ambaye asema kama ninavyosema mimi utampenda vile vile. Kwa hivyo mahaba yangu kwako hakuna, hunipendi. Wa pili ni mwanamke alimuuliza mumewe atakusafiri, haya bibi fulani, mimi naenda. Akamwambia je, ukifika huko safarini ngawa utanikumbuka kwamba sikukumbuki?
Hunikumbuki? Mwamba sikukumbuki. Kwa nini hunikumbuka? Mwamba sababu nakupenda. Wewe hunikumbuki kisha wasema kwamba nipende, itakuwa vipi? Akamwambia mtu hukikumbuka alichokisahau. Mimi kitoka mmetoka nawe uko ndani ya moyo, sikusahau. Kwa hivi ni sharti niwe mimi nitakusahau, kukukumbuka itakuwa mimi sikupendi, lakini wewe saa zote uko ndani ya moyo wangu. Hichi ni kisa cha sisi mabinadamu, mafungamano ya kitu na kitu. Kitu ambacho kitakuwa chiko ndani ya moyo wako saa yote hakipotei. Haiji wakati kwamba ukikumbuke, au kitu kikipenda uwe utakipenda kwa sababu fulani, huwa bado. Mwangalie Rabia al-Adawiya katika kumsifu Mungu. Rabia alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhibbuka hubbaini, Bwana wangu nakupenda mapenzi mawili, hubbal hawa, nakupenda mapenzi haya kimapenzi, wa hubban liannaka ahlun lidhaka, na mapenzi mengine nakupenda kwa kuwa wewe wastahiki kupendwa. Sababu nini? Sijui, nakupenda tu. Hii mifano miwili. Abu Jabir radhiallahu anhu, wakati fulani kuna jihad, vijana wataka kwenda jihad na yeye akaweka lazima aende jihad. Nafikiri aitwa Abdallah. Vijana mkataza, sisi vijana tuko keti hapa, mmoja wetu akifa mwingine apate kuangalia mambo ya huko, akasema nami lazima nitakwenda. Akaenda akafa. Mtoto wake aenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya babake. Mtume amwambia, laqad kallama Allahu abaka shifahan, tofauti ya babako kufa kwake hakufanani kufa na shahidi yoyote. Mwenyezi Mungu amezungumza na babako moja kwa moja, kisha amemwambia babako tamana, tamani, omba, wataka nini? Amba ya Rabbi, nataka unihuishe nirudi nikapigane jihadi nife, kisha nihuishe nikapigane jihadi tena nife. Hivi ndio kazi yangu hiyo mpaka siku ya Kiyama. Ile silaha ukipigwa ni utungu bwana, na ikiwa ni vitani, ile silaha huwa haijakuingia wewe kuiona ile ni silaha, bali huwa uishaanza uoga. Lakini huwa atamani ni kwamba alikuwa hana mafungamano na kitu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukaelezwa taarifu kwamba al-ibada ghayatul khudu'i watadhalluli lillahi tabaraka wa ta'ala, ni mwisho wa kunyenyekea, mwisho wa kufuata, ni kuata lile ambalo walipenda kwa ajili ya lile alilopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uate mapenzi yako, ufuate linalopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya ibada, na ndivyo na Mwenyezi Mungu akakwambia, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatoamini, hawatokuwa na imani, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndiwe hakimu katika tofauti zao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasione uzito wa aina yoyote katika nafsi zao, mimma qadaita, kulingana na hukumu ulioitoa. Wayusallimu taslima, na wasalimishe. Mwenyezi Mungu akisha kuwa amesema ni kadhaa, basi hukumu ni kama hivyo alivyosema yeye Mwenyezi Mungu. Hatuna kusema lakini lakini kama kufikiria tunavyofikiria sisi. Hii ndio ibada, ndiyo dini, ndiyo Uislamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia, huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bishahawati, pepo imezungukwa na mambo ya utukivu Na moto umezungukwa na mambo ya tamaniwa ama tamaniwa. Chagua sasa utakapoelekea. Ibrahim alayhi salam, abul anbiya, na mke wake Sara wameishi miaka na miaka, ayamu ya siku. Ibrahim bado hayajaliwa kupata kijana, mpaka yule mke hasa akaona, na sisi kwa mpaka sasa hatujazaa na Ibrahimu na kadha na kadha, akantoa suria wake Hajar kapawa Ibrahimu, pengine hata hapa atapata kijana. Fali ya mwanamke ikafaulu, Hajar akapata mimba. Na baada ya mwana kuwa sasa ameingia tamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Ibrahim, mchinje. Ni kama wewe jisawirishe, walikotafuta mahala pa kujenga, ukawajenga nyumba karibu ya nyumba kukamilika, wambwa haya, bomoa nyumba, uangalie usingizi utakaolala siku ile. Bomoa nyumba wala huna malipo. Ibrahimu aambiwa na Mwenyezi Mungu, mchinje mwanao Ismail, kwenda kamchinje Ismail, mwana ambaye amemtamani kwa muda mrefu, lakini aambiwa leo kwenda kamchinje. Madha yakulu Ibrahim? Madha yakulu Ismail? Madha yakulu Hajar? Ibrahimu amwambia mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fal ma tumar. Hakuna, hebu ngoja na mimi nifikirie. Bali afadhali Ibrahim tuambiwa aliketi siku mbili akafikiria ndoto hii ni ya kweli. Hakufikiria kwamba nipitishe nisipitishe, ni kuketi kufikiria kwamba ndoto hii ni ya kweli au ni mawazo tu yamenitokea. Na alipoona kwamba ni ndoto ya kweli, amtangazia mtoto wake moja kwa moja, na kijana akieleza kumbe, ngoja kwanza, hebu tufikirie kwanza, asifanye haraka, pengine kutakuja uamuzi mwingine. Ambie ya abati fal ma tumar, umeambiwa kunichinja, twende, potelea mbali maisha sijali. Angalia mafungamano ya mwanadamu na Mola wake, si harakati ibada ambazo twazifanya katika sala, si kuvuvua kuwa ndio saumu na huko sengenya kuwa ndio saumu, la sio. Na leo kama ni harakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewatukana wanafiki, asema wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Lakini asema idha qamu ila salati, huinuka wale wakenda wakaswali, na pale waendapo kuswali huweka mikono kama tuweka sisi, husoma Fatiha, hurukuu, husujud. Na wale walioambiwa fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, huwa walikuwa wakiswali, lakini ni kwa nini wasali kisha waambiwe fawailun lilmusallin? Kwa hivi sala si harakati, ibada zote si mazoea, ibada zote ni mafungamano baina ya moyo wa mwenye kuifanya ibada na anayemfanyia ibada. Mafungamano yako wewe na Mwenyezi Mungu katika kufanya ibada yako yako vipi? Ikiwa yako mafungamano ni ibada, na ikiwa hakuna mafungamano si ibada. Ulikwenda ukateza, ukapoteza wakati, ukatoka, ni ada, si ibada. Ndipo ukaona matunda ya sala kwetu hakuna, matunda ya ibada zote kwetu hakuna. Sisi tuna picha tu za ibada, swala, alhamdulillah, msikiti itajaa hasa Ramadhani, na ikisha Ramadhani maa salama ya masjidi ya Ramadhani al-ati insha Allah. Saumu ni hivyo hivyo ya mazoea, Na mangine yote ni hivyo hivyo ya mazoea. Na kama yangekuwa yakifanywa kama alivyosema yeye mwenyewe asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala husafisha, sala hukukataza maovu, lakini zetu hazitukatazi maovu. Sababu nini? Ni kwamba hatuziswali kama sala zitakiwavyo. Kwa hivyo ukisema iyyaka naabudu, peke yako twakuabudu, chukua na aya ambayo ndio asili ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba majini wala mabiniadamu ila waniabudu mimi. Ndivyo tunavyoifasiri. Ibn Abbas radhiallahu anhu, turjumanul Quran, aliyeombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema maana yaabuduni maana yaarifuni, illa liyabuduni illa liyarifuni, wanijue, tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astahiki nini, tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyofaa kufanyiwa. Mtu ajisawirishe akiweko mahala pa hatari, akijaribu kuikimbia hatari kama ile, katika akili yake ataweka nini? Kuna kitu kingine? Hakuna kitu kitakachopita moyoni mwake. Kutapiga pita moja tu, kukimbia kuepukana na hatari ile. Lakini kutoka pale kwenda na sokoni na kikapu atakwenda kununua viazi, haingie wakati ule kabisa. Jisawirishe huko kwenye mawazo, wapanga bajeti yako peke yako mahala, atoke mtu kwa nyuma huko apasue kitu, pakiti ya maziwa tu ikushtue, uruke pale, ale mawazo yote hakuna hata moja. Wakati wa hali yako ya hatari, haijiangalie na ungie msikitini tuseme Allahu Akbar, uangalie yatakavyokusanyika bila kuisikia Fatiha, bila kuisikia sura, utasikia Allahu Akbar, imamu amerukuu. Na atakaye kujaribu, hebu na jaribu leo wakati wa magharibi au wakati wa isha, simame mlangoni pale, Yesu swali adisikie vile sura itakavyokusomwa na imamu, kisha mfuate mtu mmoja mmoja, muulize baada ya Fatiha leo imamu anasoma sura gani? Nafikiri ni lam yakun alladhina kafaru, nasikia kama la taka. Hakuna hata mmoja ambaye atajua imamu baada ya Fatiha alisoma sura gani. Kulikuwa kwa wapi? Si ulikuwa kiswali? Akili haikuweko. Uliingia kwa takbiri Allahu Akbar, baada ya kusema Allahu Akbar ulimwacha imamu na safari yake, na wewe ukasafiri na safari yako. Pengine naye imamu pia pale akisoma alikuwa na safari zake, hakutuambia tu, kila mmoja kwa safari yake. Twakimbia tukakutana katika assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, tumemaliza sala. Ndio elimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lengo na hadaf ni kuunda utu wa Muislamu, na pengine ndiyo siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanya Suratul Fatiha iwe itakaririka katika kila rakaa, iwe sala haitosihi bila kusoma Suratul Fatiha. Iangalie sala ulivyoianza mpaka utakapoimaliza, ni kukusafisha, ni kukujenga. Ukiingia katika sala uliingia kwa takbiri, ukamwambia Mwenyezi Mungu Allahu Akbar, libaki katika akili yako Allahu Akbar. Maliki yaumiddin, iyyaka naabudu, maana yabaki katika akili yako ukitoka ndani ya sala, na wewe uwe ni vivyo hivyo. Mimi nisisema Allahu Akbar na fulani naye ubavuni mwangu amesema Allahu Akbar, na mwingine upande huku amesema Allahu Akbar.
Mimi maskini nimesema Allahu Akbar, na tajiri naye amesema Allahu Akbar. Mimi raia wa kawaida Allahu Akbar, na mfalme naye asema Allahu Akbar. Ana ukubwa gani? Ina maana kwamba sote mimi na yeye tuko sawa sawa. Yeye ahukumiwa na Mungu mmoja Allahu Akbar, na mimi anihukumu yule yule Allahu Akbar. Tajiri ahukumiwa na yule yule Allahu Akbar, na maskini ni yule yule. Kwa hivyo mimi na yeye tuna tofauti gani? Usimweke mwingine ambaye si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yako, na yeye awe ni akbar, ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu, twakuabudu peke yako. Tumeeleza maana ya ibada, mafungamano. Maana ya ibada istilahi, ismun jami likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, jina lenye kukusanya kila ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno, kitendo, kulala, kula, kufanya kazi, kutembea, lolote ambalo utalifanya wewe Muislamu katika iyyaka naabudu, lolote ni ibada. Kuna kuifahamu ibada kwa maana dhayiq kama wasema baadhi ya wanazuoni, au kuifahamu ibada kwa maana wasi. Maana dhayiq, mtu kwamba ibada swali, asikuswali, funga, atazunguka katika nguzo tatu za Kiislamu, ndipo mahala anapojua, lakini hakuna kitu hata kimoja aweza tu kukifanya Muislamu asiweze kukibadilisha kitu kama kile chikawa ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, wa imatatul adha an tariqi fa innahu laka sadaqa, kuondoa uchafu njiani. Kamba yaweza kumwangusha mtu, msumari waweza kumdunga mtu, kigaya chaweza kumuumiza mtu, kukitukua kukiondosha kukiweka mahala ambapo hakitondhuru mtu, waambiwa ni ibada. Furaha kuonana wewe na ndugu yako kwa moyo, kwa uso wa furaha, waambiwa ni ibada. Kwa hivyo ibada ni kitu ambacho chaenea. Saidna Umar radhiallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wama taj'aluhu fi imra'atika sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Ma taj'aluhu fi imra'atika ni kutukua, ikiwa ni mkate mbisikoti, ukashika ukampatia mke wako ukamlisha. Ni jambo gani? Sasa mnapuuza kinyumbani. Lakini Mtume anasema kufanya hivyo ni sadaka. Wa fi budhi ahadikum sadaqa, tupu yako ina sadaka. Umar akipata hapa alishtuka, akamwambia ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu fayakunu lahu sadaqa? Mbona mambo yangu hivi? Mtu aende akaifanye mambo yake ya matamanio na starehe zake, kisha iwe sadaka, aweza pata thawabu? Mtume Umar, hawin alayka ya Umar, hebu taratibu, hata ukali. Afaraaita law wada'ahu fi harami, waonaje yale matamanio yake kama angalikwenda kuwaweka mahala pa haramu, madhambi angepata? Angepata? Ama kwamba angepata madhambi, akwamba basi na hili akiliweka halali atapata thawabu. Kwa hiyo hili vile vile ni sadaka. Sasa utaona Muislamu katika huu ulimwengu ni kama mtu ambaye yuko kwenye store yenye vifaa vya kila aina, Pale kifaa cha kutengezea meza, pale cha kutengezea hicho, ni yeye mwenyewe awe ni fundi hodari wa kuweza kuchengeza kitu anachokitaka. Hakuna hata kitu kimoja ambacho hapa ulimwenguni Muislamu hawezi kukibadilisha kukifanya ni ibada, lakini ni sharti yawe mafungamano yako wewe katika kulifanya lile jambo ni mafungamano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kila unalolifanya walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyozungumza jana kwamba tukichinja tuseme bismillah. Mwenyezi Mungu amekachaza mtu kukiudhi kitu chenye roho. Mnyama ukimchinja huwa akisikia utungu. Kwa hivyo ukisema bismillah ni kama kusema kwamba mimi nalifanya hili kwa sababu ya kupatiwa ruhusa na Mwenyezi Mungu. Na lolote unalolifanya fanya lillahi taala. Ukitoka sema bismillah, natoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sitoki kwenda kutia fitina nje. Ukiingia msikitini kusali, ngia na ngia kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe na lengo jingine. Jambo lako lolote ukilifanya, lifanye kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Twakuabudu peke yako Bwana Mungu, na tutakutaka msaada peke yako. Hatuendi kutaka msaada kwa mwingine ambaye si wewe. Lisadikishwe maneno na kitendo. Ugonjwa ulioko kwa Muislamu au kwa Waislamu wengi ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu hukimbilia baada ya kufeli kwa wasivyokuwa Mungu. Umepatikana na jambo, aweza kampata mtu pengine fulani alikuwa nalo, imfikia jambo kama hili, mambo ameujiza madhehebu nini nini, nenda kwa waganga, kaenda kapigwe kubwe na bafuta na bafuta na kaniki mpaka malizike mabafuta na kaniki, tatizo liko pale pale pale, hurudi kwa Mungu kwamba sasa nitajaribu kumuomba na Mungu, nitajaribu kumuomba na Mungu. Mungu mumemtukua, mumemfanya ng'onda, hamuli mpaka kumbe samaki hakuna. Tajaribu niombe na Mungu. Mtu humjaribu Mungu. Mungu ni mdogo wako mpaka umjaribu. Kwa nini usiende kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja toka pale mara ya kwanza?